Mambo vipi tena? Nuruvazi, Tanganyika halisi hapa. Kwanza niwashukuru sana kwa kunifuatilia. Me, I don't take this for granted. Na kwamba sio kana kwamba mimi ni mtu muhimu sana kuliko wengine. Lakini wewe umeamua kunifuatilia. That means unapenda haki. Niwaombe, kama kuna mahali nitakuwa nawakosea au kuna mahali nitakuwa naongea kwa hasira, mnisamee. Lakini kuna mahali nataka tuongee kwa hasira pia kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu, kwa sababu mahali tulikofikia ni pabaya sana. Lakini pia na ushauri ambao mnanipa naupokea. Mimi ni mwanadamu na bado najifunza mengi. Siyapendi sana maisha, siyatamani maisha ya umaarufu. Huo ndio ukweli, ila nimeona pia siwezi kukwepa kulingana na kwamba haki ndio topic kubwa ambayo imebeba maisha ya mwanadamu. Na huko ndo mahali ambako nilikoamua nikasema ni msalaba ambao nimeamua kuubeba pamoja na wanaharakati wengine. Trust me, tunaelekea mahali pazuri sana. Kwa hiyo lolote ambalo utaona dhaifu kwangu usisite kuniambia, najifunza. Mimi niko tayari kujifunza. Tunajifunza kupitia mabaya, tunajifunza kupitia mazuri. Lakini cha muhimu sana ni wewe kuwa muhimu sana kwa ajili ya kupenda haki. Ninawapenda sana na ninawaombea sana Watanganyika ambao mnapenda haki. Tuendelee kupush. Tarehe 29 ni siku ya kukumbuka ndugu zetu ambao walikufa Oktoba 29. Tafadhali. Ni siku ambayo haitasahaulika kwenye maisha yetu. Ni kama ile ajali ya MV Bukoba. Na hii siku ya Oktoba 29 ni siku ambayo imebeba machungu, imebeba kilio cha Watanganyika wengi sana. Tunaiadhimishaje hii siku? Tunaomba watu wote tubebe mabango ya watu ambao ndugu zetu ambao wamekufa. Unaweza ukafanya hiyo challenge mahali popote ulipo, ukaandika bango alafu uka hashtag, ukaandika jina la rafiki yako ambaye alikufa alafu ukatagi, ukapost. Hivyo ndio jinsi ambavyo tunaandamana mioyoni mwetu kwa ajili ya kukumbuka ndugu zetu. Ukifanya hivyo unakuwa umeadhimisha. Hakuna Mtanganyika ambaye hataweza kuikumbuka, ataisahau ile siku. Mimi na marafiki zangu ambao wamekufa na marafiki zangu ambao tulifanya nao kazi, lakini walikuwa I mean, they were killed na Samia. Siwezi kusahau ile siku. Ni siku ambayo inanikumbusha machungu sana. Ni siku ambayo inanikumbusha mama amka. Ni siku ambayo inanikumbusha kwamba kuna watu walizika nguo tu mpaka leo hawajaona miili ya ndugu zao. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha ikaenda kirahisi rahisi hivyo. Oktoba 29 inatukumbusha mambo mengi mabaya. Inatukumbusha ukatili ambao Samia aliufanya, lakini baada ya kufanya alirudi mbele ya hadhira na kusema kwamba mlitaka tutumie nguvu gani. Ni siku ambayo hatuwezi kuisahau. Oktoba 29 ni siku ambayo imebeba kilio na machozi ya Watanganyika. So haya ni maandamano itaanzia mioyoni mwetu mpaka pale tutatoka na mabango yetu kwamba maandamano ya amani ambayo tutabeba mishumaa. Kama unaweza kubeba mshumaa, kama unaweza kuchukua mshumaa wako ukajipiga picha, piga picha alafu tuma, tutaposti. Tuma tutapost kwa wanaharakati. Tuma tutaposti. Ila ni siku ambayo hatuwezi kuiacha ikaenda bure. Ni siku ambayo inataka tumkumbushe Samia, you did this. Kitu ambacho ulikifanyia kwa Watanzania hakikuwa sawa. Na bado anaendelea ku kidnap people. Kwa hiyo ni siku ambayo hatuwezi kuisahau. Mungu ibariki Tanganyika. Mungu wabariki wapenda haki. Amen.